Sana Tabora. Tumerudi tena Tabora. Tumerudi tena. Na tumerudi tena. Nimekuja mara hii ndugu zangu wa Tabora kuja kuomba imani yenu, kuja kuomba ridhaa yenu, kuja kuomba mnipe dhamana ya kuwa rais wa nchi hii. Sasa kabla sijazungumza mengi, kwa sababu leo ni Ijumaa Karimu, naomba nianze na hili swala ambalo nilisema nitalisemea leo Tabora siku ya Ijumaa. Tunapoenda, nimesema mnafahamu ilani yetu inazungumza habari ya uhuru na inazungumza habari ya haki na inazungumza habari ya maendeleo ya watu. Kwa sababu tunazungumza habari ya haki, naomba niseme haya hapa Tabora kwenu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kukiwa na zaidi ya mashehe 200 wako magereza mbalimbali ya nchi hii wakituhumiwa kwa makosa makubwa ya uongo ya ugaidi. Dar es Salaam, Segerea, Ukonga, wapi Keko, Arusha, Kisongo, Mtwara, Mwanza, yamekuwa maeneo ambayo yamekuwa magereza ambayo viongozi wa kidini wa Kiislamu wamefungwa, wanaadhibiwa wakati hakuna mahakama hata moja iliyothibitisha hatia yao. Tumenyamaza. Viongozi wetu wa kidini wamenyamaza, wa Kikristo na wa Kiislamu wamenyamazia ukiukaji mkubwa huu wa haki ya viongozi wetu wa kidini. Kama huwezi ukawazungumzia mashehe wa Ansar Sunna kwa sababu wewe sio Ansar Sunna, utazungumzia haki ya nani? Kama huwezi ukazungumzia mashehe hawa kwa sababu wewe ni Mkristo, utazungumza haki ya nani? Mimi sio Muislamu. Mimi sio Muislamu. Mimi ni Mkatoliki. Lakini nashangazwa na ukimya huu. Mashehe zaidi ya 200 miaka leo 6, kesi haziendelei kwa sababu jeshi la polisi hawajawahi kuchunguza hizo tuhuma. Wamewashtaki kwa ugaidi, wametupa mafaili, mashehe wengine wameanza kufa magerezani. Sasa Rais Magufuli bado una uwezo wa kulirekebisha hili, kwa sababu bado ni rais, bado una uwezo wa kuamuru mashehe hawa waachiliwe huru kwa sababu hawana kosa lolote. Kama lingekuwepo, wasingesubiri miaka 6 watu wanateseka magerezani, hakuna kesi inayoendelea. Naomba nitoe rai kwa Rais Magufuli. Juzi nimekuona ukisali msikitini, sijui ulikuwa unasali kitu gani. Lakini naomba niendelee. Rais Magufuli, kama kweli ulienda kuwa pamoja na Waislamu, tekeleza basi kivitendo, kwa sababu una mamlaka hayo. Mashehe wa Uamsho pamoja na mashehe wengine walioko magereza mbalimbali ya nchi hii waachiliwe huru kwa sababu hawana hatia yoyote. Miaka 6 ya kuwatesa inatosha. Kama hutafanya hivyo, baada ya tarehe 28 ya mwezi huu sisi tutawafungulia. Na tukiwafungulia, tukiwaachia huru, tutaachia huru na wengine wote ambao wako magerezani Sababu au kwa kesi hizi za kutunga za miaka yote. Na tunakuja kuzungumza ni kwa nini watu wanateswa kwenye magereza bila sababu yoyote. Mnanipata? Kwa Rais Magufuli, tafadhali naomba urekebishe hili wakati bado una nafasi. Sawa sawa jamani? Tunaomba, namuomba afanye jambo, afanye kitu. Waingereza wanasema do the right thing. Fanya kitu sahihi. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, leo ni tarehe 16. Zimebaki siku 12 tukapige kura. Tumezungumza sana kwenye kampeni hizi. Tumezungumza sana. Kuyarudia rudia ambayo tumeyazungumza haitakuwa na tija. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sasa nizungumze yale ambayo yanahitaji kusemwa ya maandalizi ya kwenda tarehe 28. Maandalizi. Kama ni hoja tumezitoa sana, kama ni maneno tumeyasema sana, sasa tufundishane hizi siku 12 zilizobaki, tufundishane namna ya kushinda uchaguzi huu, kwa sababu tusipoangalia hawa watu wanajipanga kuiba. Na mimi nimechoka kusikia wameiba, wameiba, wameiba. Mnanipata jamani? Sasa hatari iko wapi? Hatari iko wapi kwenye uchaguzi mkuu huu? Hatari ya wizi wa kura iko wapi? Hatari ya kwanza iko kwenye swala la kuapisha mawakala. Kuapisha mawakala. Sheria inasema, sheria ya uchaguzi, kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuweka wakala kwenye kila kituo cha kupigia kura. Sawa sawa. Kwa haki ya kuweka wakala ni haki ya kisheria, sio fadhila ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na sio fadhila ya Magufuli, na sio fadhila ya CCM. Ni haki. Sasa sheria inasema kila wakala wa chama kinachoshiriki uchaguzi anatakiwa aapishwe na msimamizi wa uchaguzi au wasaidizi wake. Kila wakala lazima ale kiapo ndio awe wakala.